Leo tumepata bahati ya kutembelewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika sehemu yake ya ukaguzi wa miradi ambayo nafikiri ameanza tangia jana kama siku moja au siku mbili zilizopita. Kwa hiyo mradi mmoja hapo ambao alikuwa ameuweka kuja kukagua ni ujenzi wa standard gauge. Kwa hiyo amekuja hapa makao makuu yetu. Kwa hiyo hili jengo lililo mbele yenu ndio makao makuu ya TRC. Kwa maana makao makuu yetu tutakuwa hapa, tutahamia hapa. Lakini station ile kubwa ndio station kubwa kwa maana ya ujenzi wetu wa kutoka Morogoro mpaka Makutupora. Sasa kuna mambo mengi ambayo katika taarifa yangu nimezungumza. Moja ya taarifa moja hapo ni kuhusu maendeleo ya ujenzi. Ujenzi kwa ujumla kama tunavyozungumza tumefikia asilimia 90.82, na ujenzi unaendelea vizuri sana. Changamoto za kawaida zipo lakini tutazitatua, tunaendelea. Lakini ujenzi wa kwa maana ya kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro tuko asilimia 97.63, na wenyewe tuko hatua za mwisho, sehemu kubwa ya ujenzi umeshaisha. Lakini vile vile tuna kipande cha tatu cha kutoka Makutupora Tabora tuko takriban asilimia 4 sasa hivi. Kipande cha nne cha kutoka Tabora Isaka mkandarasi yuko tayari site, lakini kipande cha kutoka Isaka kwenda Mwanza tuko zaidi ya asilimia 16. Kwa hiyo ndio taarifa, lakini vile taarifa nyingine ambayo nimempa Mheshimiwa Waziri Mkuu ni taarifa ya kupokea mabehewa. Mabehewa, kuna mabehewa ambayo tumeagiza muda mrefu na mengine yameanza kuingia tangia jana, mmeona yakishushwa juzi, jana, nafikiri leo na kesho Mheshimiwa Waziri wetu Profesa Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, atakuja kuyapokea rasmi. Sasa katika upokeaji wa mabehewa nimejaribu vile kutoa ufafanuzi wa yale ambayo yanaendelea kwenye mtandao, kwa sababu kuna watu wanazungumza mbona mabehewa yaliyoahidiwa ni haya, yanayokuja ni haya. Kitu ambacho nimemhakikisha Waziri Mkuu, mabehewa yote yaliyozungumzwa, kwanza ya chini ni behewa, ya juu ni treni. Kuna treni pale inaitwa EMU, Electrical Multiple Unit. Kwa nini inaitwa Multiple Unit? Ni treni moja lakini inakuwa na unit 8. Kuna zingine zinaweza kaenda mpaka 10 kwa unit 8. Na sisi tumeagiza zaidi ya unit, tumeagiza zaidi ya treni 10 ambazo zina unit 8 8, kwa hiyo tuna unit kama 80 tumeagiza. Sasa nafikiri watu wanachanganya passenger coaches mara nyingi kwa treni yetu ya mwendo, kwa mfano mwendo wa kilomita 160, kwa maana yake kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza unaweza kutumia takriban masaa 8. Sasa masaa 8, mtu kuna baadhi ya mabehewa anaweza kahitaji mtu kuwa na vitanda vya kulala. Sasa kwenye zile treni zile ambazo mnaziona kawaida zinakuwa na siti za kukaa, huwezi kukuta kwamba kuna vitanda vya kulala. Kwa hiyo mara nyingi zile zinaenda regional to regional. Na hata kama mkiwa mnada mnataka muende mpaka Mwanza kutumia zile treni, unaweza kukuta tunaweka treni kutoka Dar es Salaam inakuja mpaka hapa Dodoma. Kutoka Dodoma mara nyingi utakuta tunabadilisha kwenye treni nyingine. Haiwezi kwenda kwenye masafa yote mpaka mwisho kwa sababu zinakuwa na masaa. Kuna masaa fulani zikienda lazima zifanyiwe matengenezo kama ndege, kwamba zikienda masaa fulani kilomita kadhaa lazima mfanye matengenezo au ziingie kwenye workshop. Kwa hiyo passenger coach ziko comfortable zaidi kwa masafa ya mtu anaweza wakawa na sehemu ya kulala. Kwa mfano first class mtu anaweza kulala, tuna vyakula mle hoteli wanapika vyakula ya. Kwa hiyo nafikiri ni swala la kueleweshana tu, lakini kwa maana ya hizi zote zile ambazo wametaja zitakuja, zinakuja zile treni za kwa maana ambazo zinaonekana ambao watu wengi wanataka wanasema nzuri sana. Zitakuja zile na zile za coaches najua zinakuja, na nafikiri kwa watu ambao wana uzoefu, ukienda kwa nchi za wenzetu wanatumia coaches, lakini wanatumia vile na zile treni mara nyingi zinaenda regional to regional. Yeah, kwa hiyo nafikiri hiyo tuwekane sawa hapo. Ukikuta kwa mfano zile EMU zinatumika kwa masafa marefu, unakuta treni ambazo zinaenda mwendo wa kilomita 360. Kwa mtu anaweza kaa masaa mawili tu, masaa matatu ameshafika. Lakini unapokuta treni inasafiri masaa 8, masaa 9, watu wengine wanaweza kahitaji kulala, watu wengine wanaweza kahitaji kidogo treni ambayo itakuwa much more comfortable kwa ajili ya masafa marefu. Kwa hiyo nafikiri ni ya kueleweshana, lakini all in all vitu vyote ambavyo wanaviona vitakuja vyote. Sasa tumesema vinakuja kwa awamu. Tuna awamu ya kwanza, tuna mabehewa kwa mfano yanakuja mabehewa 59. Yamekuja 14 tu. Kwa hiyo kuna awamu nyingine atakuja nafikiri mwaka kesho mwezi wa 3, kuna mwingine mwezi wa 6, zitaendelea mpaka mwaka 2024.
Kuna treni zile ambazo ndio naona watu wengi wanazitaka sana. Nafikiri zile zitaanza kuingia mwezi wa Juni mwaka kesho. Na ile ikiingia tutawaonyesha na wataona tofauti yake. Treni ya mabehewa, by the way, ile wanaoonyesha pale ni treni. Lililo chini yake wanaosema sijui liliahidiwa hili limekuja hili, ile ni behewa, ile kule ni treni, lakini inakuwa na unit mbalimbali. Kwa nafikiri ni swala, ndio mambo ni mageni, kwa hiyo tunaeleweshana, kila mmoja anakuwa na ufundi wake, lakini kama nilivyosema yanakuja. Sasa kuna swala lingine ambalo nimelizungumza kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni swala la kusema si mabehewa yamekamatwa, si yanapigwa mnada, maana yake mnada utakuwa ni kesho, si Ijumaa kesho. Sasa nimemwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hakuna kitu kama hicho, na nimesema kwa sababu mbili tu. Mkataba tulio saini ambao wale jamaa walituvuruga vuruga, na ndio sababu moja hapo wale mabehewa wamechelewa kuja, tukavunja mkataba nao kwa mujibu wa sheria, kwa sababu mkataba wowote au unatoa mwanya kwa kila upande. Yaani ule mkataba ungeweza hata kuvunjwa wao kama si tungekiuka masharti. Kwa mfano sharti moja hapo inasema kwamba mtakuwa ulipe, wakishatoa ile advance payment guarantee, mnatakiwa mlipe advance payment. Kama hujamlipa anaweza akasema tunavunja mkataba na aka claim damage. Au kama kuna masharti mengine ambayo tunatakiwa sisi kwa mujibu wa mkataba kama taasisi tunatakiwa tuyatimiza, wangeweza kuvunja wao. Kwa hiyo mkataba unatoa mwanya kwa sehemu zote. Lakini sehemu nyingine mkataba unaelezea mnapovunja, kwa mfano client anapovunja mkataba anatakiwa afanye nini. Kwa hiyo nafikiri hilo jambo halina shida yoyote. Na tumevunja mkataba tangia mwezi wa pili. Sasa almost mwaka mzima sasa. Kwa hiyo mambo mengine ya kwenye mtandao nafikiri hayana maana yote ya kujibishana. Lakini ninachosema tu ni kwamba hatuna kesi na mtu yoyote, hatujaitwa mahakama yoyote.
Macho Media, thamani kwa wote.